Sasa hili andiko mimi nilipolisoma linibadilisha mtazamo wangu kwamba naweza nikanena kwa lugha, naweza nikaombea watu wakapokea uponyaji, lakini kwenye eneo la hekima nika struggle, kwa sababu kwenye eneo hilo bado nakaa utoto. Kwenye eneo la uchumi bado nika struggle, kwa sababu kwenye eneo hilo bado nakaa utoto. Nawezaje kutoka kwenye eneo la uchumi? Kuna semina za uchumi unahudhuria? Hapana. Kuna vitabu vya uchumi, kuna vitabu kuhusu mambo ya kuwekeza, unasoma? Hapana. Kuna watu wanajaribu biashara mbalimbali, unajaribu? Hapana. Bwana naomba uniinue. Sawa, nikuinue kutokea wapi? Mungu anasema nabariki kazi ya mikono huna mtumishi. Wewe tukikutana hapa ni kulowesha maiki mate rakoko parakeketa mandurugudabaita parome merira zoze, lugha za Zion huko ndani ndani kabisa kwenye mapango ya mbali unazitiririsha. Haya mtumishi, sadaka baadaye. Unaangalia hivi kwa sababu mifukoni hamna, lakini tukikupa maiki unawasha moto hapa, hamna anayesinzia. Igogela akoko, unasikia hiyo? Igogela akoko, hiyo uelewi wewe, anaelewa peke yake anayenena na Mungu wake. Lakini mwambie mtumishi, kuna mama yuko hapa amekwama kodi ya nyumba, hahitaji hata maombi hii. 43,000 tu mwezi mmoja kwanza asogee. Pako peli anga. Mtumishi hapana, sasa hii ya ni hela. Ya ni hela. Sasa lazima utafute mbinu za kufanikiwa. Naweza kufanikiwa. Naweza kufanikiwa. Sasa kumbuka anasema mpenzi, naomba ufanikiwe. So ni mpango wa Mungu wewe ufanikiwe. Lakini Mungu hata kuja kukulazimisha kwamba kwa sababu nataka ufanikiwe, njoo ufanye biashara, njoo ulime mpunga, njoo ulime hiki. No, Mungu anataka akupe wewe fursa ujiangalie kwa akili zangu mimi hizi, kwa exposure nilionayo, naweza nikajitanua wapi kwenye eneo la uchumi, kwenye ufugaji. Baba, katika jina la Yesu, kwenye eneo la ufugaji niko hapa. Ukiwatembelea wakulima, ukiwatembelea wafanyabiashara, ukitembelea watu wengine, na mimi usinipite hapa. Kwenye eneo gani? Niulize hapa, ni nani ana kamradi fulani hapa? Utagundua kwamba wengi hatuna miradi. Lakini tunataka Mungu atuinue kwenye viwango fulani. Mungu alishakuambia mimi ni Mungu nikupae nguvu ya kupata tajiri. Hii nguvu ya kupata tajiri nadhani ni energy ya mwili ya muscles. Hii unapewa na ugali baba. Hii unapewa na ugali. Hii nguvu ya kushika jembe ulime hivi, hii ndio Mungu anakupa. Hii ni ya nini? Hii ni ya ugali, wali, chakula cha kawaida. Ila mimi ni Mungu nikupe nguvu ya kupata utajiri. Hii nguvu ni hekima, wisdom. Ufanyeje kwa wakati gani? Ndio Mungu anakupa. Unaweza ukawa unafanya kazi moja miaka nenda miaka rudi na haikupi mafanikio yoyote, lakini bado ukaendelea kuamini kwamba kesho nitatoboa, kesho nitatoboa. Hao ni mawazo ya watu waliochoka kwenye maisha. Nimefanya biashara mwaka mzima, nilichofanikiwa ni kununua godoro peke yake, alafu naamini biashara hiyo hiyo ipo siku nitafanya niendeshe gari. Never. Lazima ubadilishe huku kwanza. Hii biashara nimefanya kwa mwaka mzima. Petro mwenyewe anatoa hesabu kwa Mungu, anamwambiaje? Tumekesha usiku kucha, tumekesha humu kwenye bahari hii hii usiku kucha, hatukupata kitu. So kwa hesabu zetu hii biashara hatutaki kuendelea nayo. Petro anatoa hesabu, mzee, kwa biashara hii imagine nimeifanya toka 2015 mpaka 2020 haijanifanikisha chochote, miaka mitano. Leo hii unaniambiaje niendelee nayo? Wakati ndio ile ambayo nimekesha nayo, nimefanya naijua in and out. Petro anatoa hii hesabu, anamwambia Baba, tumekesha usiku kucha kwenye bahari hii hii, hatukuambulia chochote. Lakini Yesu alipomwambia shusha nyavu, akasema ila kwa neno lako utazishusha nyavu. Maana yake ni nini? Nimefanya biashara hii kwa muda mrefu, sijapata kitu. This time siendei kama ambavyo nilikuwa naiendea siku zote. This time naiendea kwa ufunuo. Mungu unasema nini kwenye hii biashara? Mungu nataka nifanyeje kwenye hii biashara? So unatenga muda wa kutosha. Hiyo ndio elimu tunayoizungumzia. Hiyo ndio nguvu ya kupata utajiri tunayoizungumzia. Jambo unalolifanya halikupi mafanikio, usiendelee kuliamini kama halijakupa picha ya kukufanikisha huko mbeleni. Narudia, jambo ambalo unalifanya leo na halijakupa mafanikio au halikupi mafanikio, usiendelee kuliamini na kulitumikia kama halijakupa picha ya kufanikiwa huko mbeleni. Mwanzoni naweza sikupe picha kamili. Hata mimi sikujua kwamba kuna jambo fulani litanifanya nifike sehemu fulani, ila kwa sababu lilinipa picha ya kwenda nikaendelea kulifanya. Ila sio kila jambo lazima uendelee kulifanya. Ingekuwa ni rahisi, Petro wasingeacha kuvua, wangeendelea tu mpaka anasema tumekesha usiku kucha hatukupata kitu. Na kwa utaalamu wetu sisi wazoefu, muda wa kuvua ni saa ngapi? Ni usiku kwenye giza. Mchana hapa sio muda wa kuvua.
Lakini alfajiri hii hapa karibia na asubuhi kabisa kwenye saa 12, 11, 11, 12 hapa ndio Yesu anawaambia rudisheni nyavu. Biblia inasema wakashusha nyavu. Walichokipata ni kikubwa. Bahari ile ile, wavuvi wale wale, maeneo ni yale yale. Lakini angalia samaki walizopata ni nyingi kwa sababu kuna mtu aliweka neno lake hapo. So biashara ambayo haikupi mafanikio leo inaweza ikabadilika ghafla na kukupa mafanikio kama ukiamua kuifanya ukiwa pamoja na Mungu. Lakini Mungu unakuja pamoja naye kwenye Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana, asubuhi ya leo napoenda kufungua ile biashara yangu, naomba Bwana wateja. No, hekima unaifanya fanyaje biashara? Hivi unajua sio ajabu kwenye mtaa mmoja wewe na Mwajuma mna frame, Mwajuma akawa anauza, alafu wewe mlokole mtu wa ndimi ukawa hauzi, na ukiulizwa utasha kusema ni vita, napigwa vita. Ni vita, napigwa vita. Upigwe vita wewe nani? Yaani kwa nini upigwe vita wewe? Tutegemea ukipigwa vita ndo vibounce ili watu waseme ule dada Mungu pamoja na vita tulivyompiga lakini ana sustain. Cha ajabu ni kwamba unapanga kufunga hiyo biashara. Alafu Mwajuma akikuuliza, dada vipi mbona unataka kufunga biashara? Unamwambia kwa kweli mimi siuzi kwenye biashara, ni vita. Kumbe utakiwa uiache kwanza biashara, ifunge kabisa na kufuli ndi, alafu nenda kwanza pangoni, nenda Adulam. Nenda huko anza kumwambia Baba, katika jina la Yesu nimeibeba bendera ya ufalme wako. Napokuwepo bibi watu hawanioni mimi, wanakuona wewe. So kwenye ile biashara kama usiponipa ufunuo namna ya kuweza kustawi kwenye ile biashara, maana yake ni kwamba mimi si tu kwamba nitaonekana siuzi biashara, lakini nitaonekana pia wanaokucha wewe hawajui biashara. Nifundishe na kufanya biashara. Roho Mtakatifu anipe hekima, nifanyeje kama nikubadilisha bidhaa, nifundishe. Sema na mimi. Unashangaa kuna hekima inakuja kama pulizo, kama unapulizwa fulani hivi, idea fulani ya kupuliza. Unatekeleza tu, mambo yanabadilika. Amen. Amen. Biblia inasema wana wa dunia hii wana hekima nyingi kuliko wana wa nuru. Yaani wana wa dunia hii hekima maana yake ni ufahamu fulani, ujuzi fulani, akili fulani, uwezo fulani. Kuna kitu nakijua watu wa dunia hii. Kuna kitu nakijua. Zamani watu wakitaka kufanya vitu vikubwa wanawafuata watumishi wa Mungu kuwaambia na sisi kufanikisha kwenye jambo hili. Leo hii watu hawafuati watumishi wa Mungu kwa sababu watumishi wa Mungu wenyewe hawana maarifa, hawana hekima. Hekima ya kimungu hawana, sauti ya Mungu imekuwa ni adimu sana. Leo hii si ajabu mtu akaamka asubuhi, asubuhi Jumapili akaamka na akaenda kufungua biashara, na ni Mkristo naye, amebeba bendera ya kiungu naye anaenda kwenye biashara, naye ni Mkristo. So wakiitwa Kristo naye anatokelezea namna hii, anasema anawakilisha mbingu, yuko kwenye biashara yake, alafu anategemea Mungu ainue biashara. Never, hawezi kuwa. Haiwezekani mimi nakaa wash saa hii watu wanainama na kusujudu na muomba Mungu, alafu mimi niko kwenye car wash yangu pale nasubiri magari yeye nioshe. Nitaosha magari nitapata hela, haitafanya chochote. Lakini Wakristo wangapi leo hii wanafungua biashara zao zinaendelea, maduka yanaendelea kama kawaida, masaluni yanaendelea kama kawaida, kila aina ya biashara, kila kitu kinaendelea kama kawaida. Na ni muda ambao itakiwa wewe wapi? Kanisani. Alafu nataka Mungu naomba unitokee unisaidie. Mungu anakusaidiaje? Wakati anasema kabisa anasema nilipokuja kwenu hamkuwepo, kwenye Isaya. Nilipokuja kwenu hamkuwepo. So imagine Mungu anakuja anaita, anasema na nilipoita hapakuwa anaitikia. So Mungu ana tabia kuja na kuita Dennis. Uko Mungu anajua mahali pa kukutania. Hii ni Waebrania 10:25, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wakusanyikao. Alafu sisi sasa tuko wapi? Tuko kwenye biashara zetu. Unaweza ukawa uko hapa sasa hivi kwenye biashara kanisani, lakini akili iko wapi? Kwenye biashara, kwenye shamba fulani, kwenye eneo lako la kazi. Si ndio? So kufanikiwa ni kanuni. Ni kanuni. Siku moja rafiki yangu ana mke wake. Mke wake ndo mchungaji. Alafu jamaa yeye ni kama msaidizi tu, yani hana chochote kanisani, lakini kwa sababu mama ni mchungaji basi inabidi amsupport mama akiwepo na jamaa awepo. Sasa siku moja wakawa wameagiza gari, likafika bandarini na ikawa kukawa na tangazo kwamba lazima hiyo gari itolewe kabla muda fulani, na ni siku ya ibada. Kwa sababu baada ya hapo wanafunga ile makontena ambayo yalikuwa yamechukua muda mrefu, wanafungua makontena mapya. Kwa atakayechelewa kuchukua gari lake siku hiyo, maana yake asubiri mpaka yanayotolewa yatolewe, alafu kwa muda ambao ni wa ziada ndio ile gari yao itolewe. Gari aliyoagiza ni nani? Ni mama kwa jina la kanisa. Baba hajatrainiwa kuwa mtumishi. Lakini mama akamwambia, mume wangu, nisipoenda kufuata hii gari, hii gari itabidi tukae miezi kadhaa tena ndio tukaifuate tena. Hatujui kama itaongezeka chaji au vipi. So cha kufanya ni nini? Hata kama hujui, we kapige pige tu wa Korinto, kapige pige tu. Mimi acha niende nikafuatilie utaratibu wa gari kutoka. We kapige pige tu wa Korinto pale. Alafu nikikamilisha nakuja.
Akamwambia mimi sijawahi hivi vitu, sijawahi. Akasema wewe kapige pige tu wa Korinto, soma tu wa Korinto, eleze eleze pale. Jamaa akachukua Biblia yake, mke wake akamkarisha karisha pale, ukifika utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi. Akafika akawa anahubiri. Mama akaenda akafanikisha gari vizuri, kaja nalo mpaka kanisani, ibada inaendelea. Akakaa hapo, ibada ikaisha, wanasherehekea vizuri kabisa. Umetoka hapo akachukua mafuta wakayanointi gari ya kanisa, kwa sababu aliagiza kwa jina la kanisa, wakipiga mafuta ya upako na kuinenea mema. Muda wa kuondoka kurudi nyumbani, watu wametawanyika. Wakiwa wanaondoka, mama anasikia sauti nafaa kumwambia, ulithamini vya ulimwengu huu ukaiacha madhabahu. Sasa nataka nikufundishe hapa ili ikawe somo kwa wengine. Akamwambia mume wake, nasikia Mungu ananong'oneza kwa habari kitu nilichokifanya leo. Tuwahi nyumbani nikatubu mapema. Pale pale gari sio imeleta, sio semi trailer imekuja, imebeba yale makontena yale, ikaanguka ile gari. Upande aliokaa mama peke yake, upande ule mama akapigwa vu, gari ikabonyezeka hivi pa. Mchungaji hapa kwenye kioo pale kikapasuka piu. Mchungaji alikuta yule mchungaji msaidizi sasa mume wake akajikuta ametoka nje ya kioo namna hii. Hata sehemu tu ya mkwaruzo mchungaji hana. Mke alifia pale pale. Gari ikawa haifai tena. Imagine. Can you imagine that? Mungu ana wivu sio kwa kawaida. Yaani Mungu ana wivu. Biblia inasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu. So biashara hii hapa ya kwako na mimi niko hapa na kuona mwanangu unaenda wapi? Unaiacha biashara, unaenda kwa Mungu. Mungu anasema kwa kuwa umeniheshimu na mimi nitakuheshimu. Ndio maana muda kidogo kwenye biashara mafanikio makubwa. Mnajua Waislamu wakiuza biashara zao, ikifika muda wa swala, hata kama mko 100, wanafunga wanaondoka. Waarabu wale wanafunga wanaondoka. Mimi ni mtu wa magari, nenda hapo mjini siku za Ijumaa ukachukue spare. Ikifika muda wa kuswali, hata kama mko 100 hapo, wanaambia jamani tunaenda kuswali, wanafunga wanaenda na swali. Mlokole nani ambaye anasema wateja wako hapa nafunga niwe kanisani? Hakuna. Kwani tumedanganyika na mambo ya dunia hii, tunafocus mambo ya dunia hii, alafu tunataka Mungu wetu atusaidie. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho haijafanikiwa, alafu anataka huku nje ufanikiwe, alafu ni wa Mungu, kanuni nakataa. Mungu anasema kwa kuwa umekuwa vuguvugu na mimi nakutapika. Mungu hataki vuguvugu. Kama unakuwa moto kuwa moto, kama baridi baridi, tujue moja. Haleluya. Haleluya. Ni muhimu sana kuweka hizi kanuni moyoni na kuziishi. Mimi nimeamua kumfuata Mungu kweli kwa kanuni au kwa sababu ni Jumapili natakiwa nisali.